Karibu sana.
Asante.
Okay, nataka kukurupuka tu wakati wewe ndugu yangu kwamba unatofautisha vipi msisimko pengine au tu mwamko wa wabunge wapya, hatuangalii wa chama kipi au chama kipi, kwamba jana tumeshuhudia hapo kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza bungeni kuhusiana na mtu mmoja pengine kumchukulia mwenzie kwamba ni mpya sana bungeni na kuita kwa mfano kutumia neno ambalo kwamba linaonyesha kwa sababu tumesoma secondary boarding kwamba Njuka ni mtu ambaye anaingia sekondari kidato cha kwanza na ni form 1 kwamba hayajui mazingira yale. Sasa sijui wewe wakati mara ya kwanza kabisa unaingia bungeni ulikutana na hali ya kuonekana kwamba wewe ni mpya sana, kwa hiyo hujui chochote au vitu kama hivyo. Sijui unaweza kueleza vipi hali na kama ulifuatilia.
Ukizingatia
Ni vitu ambavyo vinakuwepo, ni kawaida. Unajua bungeni wakati mwingine mnakuwa kama mko shule tu. Kuna wabunge wazoefu, kuna wabunge wazoefu kidogo, kuna wabunge wapya. Kwa hiyo nyakati zote mbunge mpya unapoingia, kuna wabunge ambao wakiingia wako mbele sana, na kuna wengine ambao wanachukua muda kujifunza. Na matani hayo ya njuka nini ni matani ya kawaida kabisa kwenye bunge. Nimeshangaa tu kwamba kuona wabunge wanachukulia hilo kwa ukali, lakini hata bunge lililopita wabunge walikuwa wanataniana njuka na kadhalika, na haikuwa shida sana. Nadhani tu sasa hivi kutokana na mazingira ya bunge lenyewe na composition, ile muundo wenyewe wa bunge imeondoa ile hali ya matani.
Ndio.
Bunge sio sehemu ya watu kuwa serious tu. Bunge ni sehemu ambayo pia watu wanataniana na kadhalika.
Flavor zile zile.
Yes, kwa hiyo mimi sidhani kama hilo jambo lilipaswa kuwa kubwa sana, na wala Mheshimiwa Mdee sio mara ya kwanza kuambia wabunge wanaoingia mara ya kwanza ni njuka. Nakumbuka mwaka jana, so yeye hata Esther Bulaya wamekuwa na hiyo, ni ndivyo alivyo na wala si shida. Inatakiwa wabunge wapya wajitahidi tu wafanye kazi vizuri, na kuna ambao wameanza vizuri, na mambo haya ya matani matani yasiwaondoe kwenye reli ya kufanya kazi yao.
Pengine ni ucheshi wao tu, hata katika hali ya kawaida ukikutana na Halima au Esther wenyewe huo ndivyo walivyo, huo ndivyo walivyo.
Ya kawaida kabisa kabisa kabisa.
Labda pengine kwa sababu Zitto, wewe umekaa bungeni kwa vipindi zaidi ya
Vitatu, miaka vitatu. Yeah.
unaona, una uzoefu mkubwa sana, kwa sababu kukaa miaka 15 bungeni sio mchezo. Pengine ile momentum ya mbunge mpya mpaka kuanza kugain momentum mpaka kaa kwenye level ya kawaida kabisa, pengine mtu wa kawaida tu, mbunge wa kawaida mwenye elimu ya kawaida tu, pengine anachukua muda gani?
Inategemea na mbunge mwenyewe na inategemea na nyakati. Sisi wakati tumeingia bungeni mwaka 2005 mwezi Disemba, tuliingia nyakati ambayo Mzee Mkapa ametoka, JK ameingia, ndio tuliingia naye sisi JK, Waziri Mkuu Lowassa.
Ndio. Sawa.
Na nakumbuka kwamba JK aliingia kwa ushindi mkubwa sana. Lakini pili, demokrasia ilikuwa ya hali ya juu sana, na tulikuwa na spika Mzee Sita ambaye alikuwa anatoa motisha sana kwa wabunge kufanya kazi zao. Kwa baadhi yetu tulianza kung'ara mapema sana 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 kwa sababu ya uongozi wa bunge. Baadhi iliwachukua muda, hawakung'ara mara moja, na baadhi mpaka tunamaliza term hata ukipita sokoni mtu hawezi kujua kama yule ni mbunge ama vipi. Kwa hiyo
Mbunge.
inategemea. Muhimu ambalo ndio silioni ni kwamba ili uwe mbunge mzuri ni lazima usome sana. Na maktaba ya bunge imejaa maarifa, yaani na vitabu vingi, majarida mengi, taarifa za mimi kuna nyakati nilikuwa nakaa tu nasoma tu miaka ya 60, wabunge wa zamani wale kina Bibi Titi walikuwa wanaongea nini. Kuna nyakati nilikuwa naangalia ni hoja zipi ambazo zimekuwa zikiongelewa toka bunge la kwanza mpaka bunge la 8, wakati ule ni bunge la 9, yaani zile ambazo zinajirudia rudia. Kwa hiyo inakusaidia na maktaba ya bunge nzuri sana, na mimi ningewashauri wabunge waitumie sana maktaba ya bunge, na wala hawatakuwa na mabishano ambayo hayana Maana kama haya ambayo tunasoma, kwa sababu watapata hoja nyingi sana. Unajua mimi nishawahi kufungiwa maktaba,
Kisa na mkasa.
walinisahau tu, nilikuwa nasoma sijui nilijisahau, sijui nilipitiwa na usingizi, nashtuka hivi maktaba imeshafungwa, watu wameondoka.
Ulikuwa umekaa choo bingo.
Nilikuwa nimekaa kwenye maktaba, kuna sehemu nakaa kwa pembeni hivi huoni. Sasa nadhani wale wahudumu waliangalia wakaona hamna mtu, wakafunga zao. Kwa asubuhi wanafungua wananikuta nililala maktaba.
Kwa hiyo ulilala kule kule.
Kwani ukupiga simu?
Hukuweza hata kupiga simu au kulikuwa kuna access?
Hapana, sababu nilioendelea tu kusoma, sababu wala sikuona, niliendelea tu kusoma.
Ah, okay. Ah, na service zote zimo ndani.
Kwa asubuhi walipokuja wakanikuta, wakaingia, vipi? Kwa sababu mmenifungia. Sasa ungewaambia walinzi waje watuambie ndio kufungulia.
Kwa hiyo
Sasa maina shida. Kwa hiyo nikarudi tu nyumbani then nikabadilisha nguo tena na nini, nikarudi.
kwa hiyo ukatoka pale ukaenda hotelini kuoga. Huko nyumbani.
Lakini sasa wale kwa sababu wakamripotia speaker kwamba kuna mbunge amelala bungeni. Kwa hiyo ikawa ni kesi. Sita akaniita, vipi babu, imekuwaje? Bwana walinifungia. Baada ya wakati anamaliza maliza bunge hivi ndo akaambia wabunge, acheni mambo ya mnasoma mpaka mnafungiwa.
Au kipindi kile ndio ulikuwa umetoka toka chuo.
Hapana, ni kwa sababu hapana, ni ili uwe mbunge bora lazima usome sana,
Bado una addiction na vitabu.
Zitto, katika kipindi chako cha bunge, okay, malizia.
na sio usome kila kitu, manake pia kuna hilo tatizo la wabunge kuto kujua kwamba yani wewe unataka kusimamia nini. Huwezi kuwa mbunge mzuri kama wewe ni mbunge ambaye unasimamia kila kitu. Lazima uwe na hoja zako moja mbili ambazo mtu akizitamka tumtafute fulani. Inaweza kuwa ni elimu, inaweza kuwa ni afya, inaweza kuwa ni mambo ya watoto, inaweza kuwa ni mambo ya madini, inaweza kuwa ni mambo ya gesi. Yaani unachagua maeneo ambayo unasema haya ndio mimi nitajikita, na mengine nitashiriki, lakini haya ndio yatakuwa yangu haya. Na ukiwa na wabunge tofauti tofauti wenye mambo tofauti tofauti, unapata maarifa mengi sana ndani ya bunge. Unaweza kuwa unasikiliza bunge hivi ukajikuta unajifunza kuhusu uchumi, unajifunza kuhusu elimu, unajifunza kwa sababu wabunge wanakuwa wamebobea kwenye mambo tofauti tofauti.
Ndio.
Na huu ndio ushauri wangu mkubwa kwa wabunge wapya kwamba wasi kimbilie kila kitu. Wajitahidi kujielimisha vya kutosha kwenye masuala fulani fulani, ili yeye awe ni mbobezi kwenye hayo maeneo.
Sawa sawa.
Na hata ikitokea, unajua kuna nyakati, kwa mfano panapokuwa na mjadala, kipindi kile ulikuwa unahusu madini kwa mfano, ilikuwa sipo bungeni, spika ananitafuta. Juzi mwaka 2018 nadhani ile wakati wa mjadala wa korosho, nadhani mliona, Ndugai aliniachia dakika zaidi ya 17 kuongelea korosho, kwa sababu mbunge ni dakika 10 tu kuongea, dakika 10.
Na si kawaida.
Na alikuwa ananiuliza, hey, hili vipi, hili vipi, hili vipi, kwa sababu anajua hili ni eneo ambalo mbunge huyu amejielimisha vya kutosha, anaweza kulisaidia bunge kufanya maamuzi. Kwa hiyo anakupa chance time ya kutosha. Kwa hiyo ni vizuri sana wabunge wajielekeze katika hilo, na naamini kwamba watakuwa wameambiwa kwenye seminars mbalimbali, sababu wote sisi tulikuwa tunafunzwa kwenye seminars mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika kazi zetu.
Asante sana.
Katika kipindi chako cha miaka 5 ulichokuwa bungeni, ni kipindi kipi ambacho kilikuwa kizuri zaidi kwako au kipindi kipi ambacho unasema kilikuwa kigumu? Kuna kitu kilitokea ukasema katika miaka yangu 15 hiki kitu sitokaa nikisahau?
Kuna mambo mengi. Kwanza kuna mambo ya furaha, kuna mambo ya huzuni pia katika miaka 15, na kila bunge lina, yani kila bunge kwa maana ya bunge la 9, bunge la 10, bunge la 11 lina mambo yake kutokana na uongozi. Na bahati mbaya tumekuwa na viongozi tofauti tofauti tofauti. At least la 12 na 11 limekuwa na spika huyo huyo mmoja. Bunge la 9 la mzee Sitta ndio kipindi ambacho tunasema bunge lenye meno. Bunge liliimarika sana kipindi hicho, na uwezo wa bunge kuisimamia serikali uliimarika sana. Bunge la 10 la Mama Makinda ni bunge ambalo lilijenga uhuru wa bunge kibajeti, kwa sababu huko nyuma ilikuwa ni waziri wa fedha anaamua tu Ataipa bunge kiasi gani ili wafanye kazi zao. Lakini wakati wa Mama Makinda, na ndo legacy yake kubwa hii kwenye bunge, ndio kipindi ambacho tumetunga sheria ya bajeti, na sheria ile ya bajeti watu wengi hawafahamu, iliandikwa na bunge, haikuandikwa na serikali. Na serikali ilivyoona haina namna, inashindwa hoja, ikabidi ichukue ule mswada ambao umeandikwa na kina Mzee Chenge na kuufanya kuwa mswada wa serikali. Ndio sasa tukawa na bunge, tukawa na sheria ya bajeti ambayo ilitoa mamlaka makubwa sana kwa bunge, na ndio maana sasa unaona bajeti hatuanzi kujadili na bajeti kuu. Zamani ilikuwa tunaanza na kujadili bajeti kuu, alafu tunakwenda na bajeti ndogo ndogo, inakuwa haina maana yoyote kwa sababu umeshapitisha bajeti kuu.
Ndio. Yeah.
Hizi ndogo ndogo ni nini? Mapicha story tu, hauwezi kubadilisha chochote. Lakini sasa hivi mnaanza na bajeti ndogo ndogo. Huko mbele mkienda mkakutana na bajeti kuu, kuna mabadiliko na nini, mnaweza mkabadilisha zote, kwa sababu mwishowe naita ile wanaita the appropriation bill, sheria ya matumizi au mswada wa matumizi unaweza ukafanyiwa mabadiliko kwa sababu tayari huku mmeshajadili, lakini mnafika kwenye bajeti kuu na mkaona kwamba kuna shida, mnaweza mkaiambia kamati ya bajeti ikafanya marekebisho kwenye vifungu. Na hiyo ndio mabadiliko makubwa sana ambayo Mama Makinda aliyafanya kwenye bunge lilifanya, lakini aliyekuwa kiongozi ni Mama Makinda. Kwenye bunge la 11 kumekuwa na changamoto nyingi sana. Mimi upande wangu ni bunge ambayo sikushiriki sana kwa sababu ule uhuru ambao tulikuwa tumeuzoea wa mijadala na kadhalika ukawa umepungua sana, na ikawa ni kila siku kufukuzana na kadhalika. Kwa hiyo bunge halikuwa limetulia kwa namna ile ambayo lilikuwa limetulia bunge la 9 na bunge la 10. Bunge la 11 lilikuwa na changamoto nyingi sana, na yani toka limeanza mpaka limekwisha halikuwa ni bunge ambalo linatia furaha. Yani kuna nyakati
Hizo changamoto sasa zilikuwa nini ambacho kilikuwa kinasababisha hizo changamoto?
ni uongozi muhimu, ni uongozi. Uongozi wa bunge ndio ambao unaamua aina gani ya bunge liwe, lakini pili na uongozi wa kitaifa.
Lakini Zitto, wakati Ndugai, Mheshimiwa Ndugai akiwa anaonyesha nia ya kugombea uspika, ulikuwa mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unamuunga mkono na ukisema unamwamini, unaamini katika uongozi wake.
Kabisa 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 kabisa.
Sasa kitu gani ambacho kilikuja kutokea?
Kwanza, moja ya jambo ambalo ni muhimu lifahamike ni kwamba Spika Ndugai ni spika ambaye amekulia ndani ya bunge, sio spika ambaye amekuwa parachuted, yani amechukuliwa akaenda.
Ametoka nje.
Ameanza kama backbench MP, akawa mwenyekiti wa bunge, na wakati pia akawa mwenyekiti wa kamati, akawa mwenyekiti wa kamati ya maliasili na utalii, akapanda akawa naibu spika, akapanda akawa spika. Ni mtu ambaye ametoka. Kwa hiyo wengi sisi tulikuwa tunaamini huyu analijua bunge, kwa hiyo huyu ataweza kulinda hadhi ya bunge kwa wivu mkubwa sana, na ndio maana wengi tulimsupport, sio mimi peke yangu, watu wengi hata wa opposition wengi tulimsupport Ndugai kwa sababu tulimuona akiwa mwenyekiti wa bunge kwenye bunge la 9, tulimuona akiwa ni naibu spika na tuliamini kwamba atakuwa spika mzuri. Lakini kuna maoni tofauti ambayo nadhani uongozi pia wa nchi na nyakati vilimfanya asiweze kutekeleza majukumu yake, na ana miaka mitano mingine anaweza akarekebisha yale makosa ambayo yalifanyika nyuma na akalirudisha bunge kwenye hadhi yake inavyotakiwa. Na mimi sipendi kuhukumu mtu kwa sababu bado ana nafasi, ana miaka 4, anaweza akatushangaza, anaweza akafanya kazi vizuri na tukawa na bunge ambalo linaweza likaisimamia serikali kwa namna ambavyo inavyotakiwa. Tuna changamoto kwa sababu ni bunge ambalo kimsingi ni la chama kimoja, kutokana na uchaguzi jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo hatutegemei ule ubora wa bunge ambalo limechanganyika vizuri kama uchaguzi ungekuwa umefanyika kwa uhuru na haki. Lakini bado wabunge hawa hawa wa CCM ambao wako ndani ya bunge wakiamua kufanya kazi yao inavyotakiwa kwa mujibu wa katiba, wanaweza wakaitendea haki nchi.
Okay, Zitto uko nje ya bunge. Katika miaka ya nyuma uliwahi kunukuliwa ukisema kwamba ukikosa ubunge utakwenda chuo kikuu kufundisha. Sasa hivi unafanya nini?
Na kazi, mimi mwenye kiongozi wa chama na tunafanya kazi kubwa ya ujenzi wa chama. Kwa hiyo sidhani kama huo muda ninao. Nikimaliza muda wangu wa kama kiongozi wa chama ninaweza sana nikapata muda. Ningependa sana kufundisha, ningependa kufanya tafiti, ningependa kuandika. Sasa hivi naandika kitabu changu, lakini ndio hivyo, muda wenyewe, muda mwingi mtakimbia, mtaenda kwenye makampeni, mtaenda hivi na hapa katikati misiba imetokea na kadhalika, lakini bado naamini Mungu akinipa uhai na nikimaliza shughuli za siasa nitafanya hiyo kazi ya kufundisha.
Speaking of campaign, una nia ya kwenda kugombea jimbo la Buhigwe? Maana mastori ya town yanasema hivyo.
Nasikia watu wakisema hivyo, nasikia lakini mimi sijasema, na ni jambo ambalo litaamuliwa na wanachama na viongozi.
Wanachama viongozi wakiamua Zitto kagombee, unafikiri unaweza kufanya hivyo?
Nitafikiria, lakini ningependa mimi binafsi kumsupport mtu mwingine.
Sawa.
Ningependa kwenda kumfanyia campaign mtu mwingine.
Kaka Zitto, kwa mujibu wa, turejee kwingine sasa. Kwa mujibu wa cheo cha CAG, nikimaanisha mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, mbona ni kama CAG sasa amebakia kuwa mkaguzi na pengine mtoa taarifa bila kuwa na meno ya kudhibiti hiyo mianya ambayo inaonekana kuna mapungufu sana. Kwa sababu kuna swali hilo, alafu pia kuna swali jingine kuhusiana na issue ambayo iliandikwa nafikiri jana pia katika gazeti la Mwananchi kwamba ulimuomba msamaha mdhibiti na mkaguzi wa serikali. Pengine tuanze na lipi kati ya hilo ambalo linafaa?
No, na tukaanza na yote. Kwanza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali ni ofisi ambayo kwa yeye kama mtu ameanzishwa na katiba. Ni cheo cha katiba. Nadhani ibara ya 145 ya katiba au 144 kama sija, au 143 au hizo zote 143, 144, 145 ya katiba inaanzisha nafasi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali. Na kazi yake ni kudhibiti na kukagua. Kudhibiti maana yake nini? Kwamba huwezi kutoa fedha za umma kutoka mfuko mkuu wa hazina ya serikali bila idhini ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na itatoa idhini iwapo fedha hizo zimepitishwa na bunge, zina sheria na zinaenda kutumika kwa yale matumizi ambayo yamepangwa na bunge. Na ukaguzi sasa, baada ya kuwa umezitumia, anakwenda kukagua. Kazi yake yeye ni kutoa wanachoita audit observation, kwamba nimeona hivi hapa kuna masurufu hayana vithibitisho, fedha zimetumika hazina vithibitisho. Hapa kuna manunuzi ambayo hayakufuata sheria. Hapa kuna fedha ambazo naona zimeibiwa. Kwa mfano ile taarifa ya kuhusu mamlaka ya bandari, yeye amesema waziwazi kabisa zimeibiwa. Ndio kazi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali sio polisi, sio TAKUKURU, sio mahakama, sio magereza. Yeye hakamati, hachunguzi, haendeshi mashtaka, hahukumu wala hatunzi wafungwa.
Lakini nini neno mdhibiti tafsiri yake?
Mdhibiti ni ile utoaji wa fedha kutoka kwenye mfuko wa serikali, kwamba huzitoi mpaka yeye aidhinishe. Na ndio maana kuna moja ya hoja kubwa ambayo tumeizungumza kwenye uchambuzi wetu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni fedha ambazo serikali inazitumia juu kwa juu bila kupita kwenye mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Kwa sababu unapozitumia hivyo, maana yake ni kwamba CAG hajaziona. Kwa unaweza kuwa unatumia fedha kinyume na bajeti ya bunge, kinyume na sheria ambayo imetungwa. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nasema, yeye kazi yake ni kuonyesha hizo hoja za ukaguzi. Kuna vyombo ambavyo vinapaswa sasa kuingia kuchukua hatua baada ya yeye kuonyesha. Kwa mfano, akikuta ni jambo ambalo lina harufu ya ubadhirifu, sheria inampa mamlaka ya kulipeleka jambo lile TAKUKURU moja kwa moja. Moja kwa moja kumwambia mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, hili hapa kuna ubadhirifu, naomba sasa ufanye kazi ya uchunguzi ili uweze kwenda kuwashtaki hawa mahakamani na kadhalika.
Mm. Ndio.
Kama mambo mengine ni hoja za ukaguzi tu ambazo baada ya yeye kutoa taarifa yake kama alivyotoa sasa, hatua inayofuata ni bunge. Kamati ya bunge, kamati mbili, kamati ya PAC hesabu za serikali na kamati ya LAC hesabu za serikali za mitaa.
Mhm. Ndio. Za serikali za mitaa.
Hawa sasa ndio wana wajibu wa kuwaita, kama ni LAC kuwaita wakurugenzi wote wa halmashauri kwa zile hoja za ukaguzi.
Mm. Ndio.
Kama ni PAC, makatibu wakuu wa wizara na wakurugenzi watendaji wa mashirika ya umma kwa zile hoja za ukaguzi.
Mm.
Sasa CAG akiridhika na majibu yao, hoja zinafutwa. CAG asiporidhika, kamati ya bunge inazipeleka zile hoja bungeni, wanafanya maazimio. Kwa kamati ya bunge inaweza ikasema fulani na fulani na fulani washtakiwe, wawajibishwe, waachishwe kazi, wafanywe hivi, walipe faini na mambo kama haya.
Mm.
Kwa hiyo sasa CAG amemaliza kazi yake.
Ndio.
Sasa ni kazi ya bunge kufanya kwa muda wa kutosha, wafanye uchunguzi wao, wapeleke taarifa bungeni kwa ajili ya maazimio, kwa maazimio ya bunge.
Ndio. Mm.
Kwa hata watu ambao wanamlaumu CAG ni watu ambao hawaelewi maana ya wanaita audit cycle, mzunguko wa ukaguzi.
Mm.
Kwamba bunge limetunga bajeti, fedha zimetoka. CAG amekwenda kuzikagua zile fedha, anaipelekea taarifa bungeni. Na ndio maana katiba iko very clear kwamba CAG itakapofika tarehe 31 Machi anampelekea rais taarifa.
Mm.
Ndani ya siku 7 baada ya mkutano unaofuata wa bunge kuanza, rais asipopeleka ile taarifa bungeni, yeye CAG anaipeleka mwenyewe bungeni, anampelekea spika mwenyewe bungeni.
Mm. Ndio.
Yaani uone hapo kwamba yani rais hana uhuru kwamba siipeleki bungeni. Yaani ikifika siku 7 haijaenda, CAG anabeba ile taarifa anampelekea spika ipeleke bungeni.
Na imeshawahi kutokea rais hajapeleka taarifa, CAG akapeleka mwenyewe?
Bahati nzuri haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Marais wote wamekuwa wakiheshimu katiba na bahati nzuri huko nyuma tulikuwa tuna shida ya CAG kutokupeleka taarifa kwa wakati.
Mm.
Yaani badala ya mwezi Machi, katiba inasema mwezi Machi, unakuta CAG mwaka miaka miwili imepita hajapeleka taarifa. Lakini tulifanya mabadiliko makubwa sana ya ofisi ya ukaguzi wa taifa mwaka 2008 wakati Rais Kikwete na Mzee Uto akiwa CAG, Rais Jakaya akiwa rais.
Mm. Ndio.
Rais.
Tulifanya tunaita Public Audit Act, tulitunga sheria.
Mm.
Sheria nzuri sana na nchi nyingi sana zimeiga hiyo sheria kutoka kwetu. Na nakumbuka nilipokuwa mwenyekiti wa PAC, tulikuwa tunaenda kwenye nchi mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo kutokana na hayo mafanikio ambayo yamefanyika Tanzania.
Mm.
Sasa baada ya taarifa ya sheria ile haijapata kutokea. Uto alikuwa anatoa taarifa on time, hakuwahi kuchelewa hata mara moja, na rais hakuchelewa hata mara moja kupeleka bungeni. Profesa Assad alikuwa anatoa taarifa zake on time na hajawahi kuchelewa hata mara moja, na rais pia alipeleka bungeni. Na tunaona Kichere sasa hii taarifa yake ya pili na imetoka on time na imeenda bungeni kama jinsi ambavyo inavyostahiki. Sasa ulizungumza lile jambo la radhi.
Sasa turejee tu.
Nilieleza kwenye mkutano ule kwamba mara baada ya, unajua namna ambavyo Profesa Assad alitolewa ilikuwa ni kinyume na katiba.
Mm. Ndio, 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 ndio. Mm. Mhm.
Na kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ukisha kuwa CAG, yani wewe leo ukiteuliwa kuwa CAG, PJ, leo ukiteuliwa kuwa CAG hutoki mpaka umri wa kustaafu kabisa.
Ndio. Ndio. Mm. Ah?
Ndo katiba ambavyo ipo.
Ndio.
CAG akishateuliwa, rais hana mamlaka ya kumuondoa,
Kwa nini ilikuwa hivyo?
kwa sababu huyu ni mtu ambaye anamkagua mpaka rais.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa na rais ambaye anaona anachokonolewa chokonolewa sana kutoa tu.
Ndio.
Kwa ndio maana katiba, na hii katiba imetungwa wakati wa Nyerere, sio tu rais.
Mm. Ndio.
It was kweli rais alikuwa kweli rais wakati wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mwalimu Nyerere aliona kwamba tusipoimarisha hili itakuwa shida. Kwa hiyo na imekuwa hivyo muda wote, na hata kwenye katiba pendekezwa iliimarishwa zaidi. Kwa hiyo alivyoondolewa Profesa Assad mwaka 2019 ilikuwa ni kinyume cha katiba, na mimi nilikuwa na mahakamani.
19.
Kinyume na katiba kwa sababu Asad alikuwa hajatimiza umri wa kustaafu. Na miaka hii miwili kwa mfano Asad amekaa hawezi kufanya kazi. Ukishakuwa CAG huruhusiwi kufanya kazi kwingine kokote.
Unaishije sasa?
Unalipwa ile mafao ya ustaafu.
Sawa.
Lakini maana yake ni kwamba mtu hajafikia umri wa kustaafu unamstaafisha. Na ndio kilichotokea kwa Asad. Alikuwa bado hajafikia umri wa kustaafu.
Lakini
Halafu anaondolewa kuwa CAG. Yani ni makosa makubwa sana kikatiba.
Labda pengine Zitto, samani hapo hapo.
Ngoja kwanza sasa nimalize.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na uvunjifu ule wa katiba mimi nilikasirika sana. Na hisia yangu sema inawezekanaje rais akavunja katiba wazi wazi namna hii? Lazima kuna jambo anataka kuficha. Kwa hiyo huyu aliyemteua ndio mtu ambaye anakwenda kulificha hilo jambo. Kwa hiyo nikasema kwamba huyu Kichere ni watu wa TANROADS wale wale, watu wa TANROADS wamejaa huko serikalini, anakwenda kuficha madudu ya serikali. Lakini ametuprove wrong. Ametoa taarifa yake kwa weledi, taarifa ya mwaka jana na taarifa ya mwaka huu kwa weledi wa hali ya juu, na ubinadamu unataka tuliomshambulia tumuombe radhi, sababu tulimshambulia bila kuona kazi yake. Na ndio
Umemwomba radhi juzi, amerespond, amekupigia simu, amekutafuta kwamba nimepokea radhi yako nashukuru.
sijui hiyo manake hapana, hiyo wala yeye yani nilivyomlalamikia sikumwambia na kulalamikia. Kwa hiyo navyoomba radhi na navyoomba radhi ni maamuzi yake yeye kama atakuwa ameipokea ama vipi.
Ulipomlalamikia mwanzo alituma mtu.
Kwangu mimi nafsi yangu iko clear.
Lakini juzi ulisema kwamba ulipomuomba, ulipomwattack alituma mtu
Imesawijika.
Ndio.
akakufuata yule mtu akakwambia kwamba CAG amenituma kwamba muamini atafanya kazi kwa uweledi.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hii hujataka kufuatilia.
Kama akituma mtu mwingine tena nitajua, sababu ataniambia kama ameridhika.
Okay.
Lakini kwangu mimi sijali kama ameipokea au hajaipokea.
Lakini katika
Muhimu ni mimi nafsi yangu iko clear.
Imesawijika
Kwamba huyu mtu nilimshambulia kwa sababu aliyemteua alivunja katiba, lakini ameni prove wrong, amefanya kazi yake, na ubinadamu unataka ni muombe radhi, na I did that
Katika mashtaka yako ilikuwa unapinga uteuzi wa CAG, si ndio? Kwa sababu CAG aliondoka bila kufuata taratibu, CAG aliyepita bila kufuata katiba.
bila kufuata katiba.
Kwa maana CAG huyu aliingia pale kwa maana alikuwa batili.
Kwa kesi yetu tulivyoweka mahakamani ni kwamba, na hili ndivyo lilivyo, kwa sababu kama katiba imevunjwa, maana yake ni kwamba Asad ni CAG mpaka hapo atakapokuwa amefika umri wa kustaafu. Na tulikuwa tunaitaka mahakama itamke kwamba CAG ni Profesa Musa Asad. Lakini sasa huyu aliyeteuliwa sio yeye, yani yeye kateuliwa. Yeye hana makosa. Makosa ni yule ambaye aliteua. Na mahakama ndio ingeweza sasa kutamka. Lakini hatua ya kwanza mahakama tuliishinda serikali, sababu mahakama ilileta hoja kwamba huwezi kumshtaki rais. Judge Jaji Mlacha aka rule kwamba hapana, rais anaweza kushtakiwa. Sasa wakati tunajiandaa sasa kuboresha kesi yetu na nini, ili sasa kesi ya msingi iendelee kusikilizwa, serikali ikakimbia bungeni ikapeleka mswada kuzuia mashtaka yote dhidi ya, na sio rais tu, wakaweka na makamu wa rais na waziri mkuu na spika
Spika
kwamba hawawezi kushtakiwa.
na naibu spika, huwezi kuwashtaki.
Sawa,
wakiwa madarakani.
basi nafikiri hiyo iko sawa. Na nafikiri pia kwa sababu uliomba radhi juzi kwa kaka yetu Kichere, nafikiri hii leo pia ni radhi pengine ya pili tunaweza tukaita hivyo.
Lakini PJ Samani, kabla hujaenda mbele, nataka Zitto atuambie umejifunza nini katika huu mchakato wa CAG kumwattack mpaka juzi umeomba radhi. Umejifunza nini au unataka sisi au wapinzani wenzako wajifunze kitu gani katika hili jambo ambalo limetokea?
Na hili sio swala la wapinzani au swala la vipi, ni swala la ubinadamu tu, kwamba usimhukumu mtu, don't judge a person. Mi niliona Kichere ametoka TRA nini TANROADS huyu, watu wale wale wa TANROADS ndio wamejaa serikalini. Huwa napenda kuwatania, nasema serikali yetu ilikuwa ni TANROADS junta.
Ni kikundi genge la kutoka TANROADS ambao lime take over serikali. Kwa hiyo nikamhukumu kwamba huyu mtu anaenda kwa ajili ya kwenda kulinda na kuficha madudu ya watu wenzake wa TANROADS, lakini ameenda amefanya kazi professional, amefanya kazi kwa weledi, na lazima umpe haki yake.
Maslahi.
Ametimiza wajibu wake wa kikatiba vizuri, na mimi binafsi nimeridhika na nimeona mashambulizi yangu niliyomfanyia hayakuwa sahihi. Kwa hiyo kwa sababu nilimshambulia hadharani, nimemwomba radhi hadharani. So ile mambo ya kwenda nilikushambulia nisamehe, hapana, nilimshambulia hadharani, nimemwomba radhi hadharani.
Kwenye
Na huo ndio uungwana, huo ndio utu, na namuencourage aendelee kufanya kazi yake bila uoga. Najua anashambuliwa sana, hata na marafiki zake, hata na watu ambao alikuwa nao serikalini pamoja, lakini yeye kishafanya kazi yake. Wajibu sasa ni wabunge kuendelea na baada ya yeye kufanya kazi yake.
Mama akasema kazi iendelee.
Kaka Zitto. Sasa kazi za CAG na katika ripoti yake ambayo imetoka, tukichukulia tu baadhi ya miradi mikubwa ambayo imezungumzwa mle ndani ni pamoja na ufufuaji wa shirika la ndege la Tanzania ATCL. Naona hata jana bungeni pia imezungumzwa sana pale kwamba shirika linajiendesha kiasara, lakini kuna namna watu wanasema kwamba wamesahau kwamba lile shirika lilikuwa kama limekufa. Kulikuwa kwanza kuna process ya kwanza ya kulifufua, alafu baadaye ndio li take over. Unaona? Yaani li take off tuseme. Sasa wanasema kwa nini CAG hakuangalia na labda mchakato wa kampuni inapokuwa imekufa au shirika limekufa, unapokwenda kulifufua, yeye akaanzia pale wakati ndege zimeanza kununuliwa, wakati wa kufufua shirika tuseme, na akasema kwamba linaingiza hasara sana. Wakati wao walikuwa wanasema kwamba wao ATCL nafikiri katika makabrasha yao wanasema kwamba walitegemea kwamba projections za faida na vitu kama hivyo zinaweza kujitokeza kuanzia mwaka 2023 huko. Hili limekaaje kwa maono yako?
Yeah, kwanza CAG amefanya kazi yake, hiyo ni muhimu sana kwanza tulifahamu. Na si kweli kwamba ATCL ilikuwa haikaguliwi huko nyuma. Mimi nakumbuka mwaka 2012 tulikuwa na mjadala mkubwa sana ndani ya bunge kuhusu ATCL, ndege ambao walikodisha na tunadaiwa fedha nyingi sana, mpaka sasa tunadaiwa. Kuna kampuni ya Lebanoni huko inaitwa Wallis Traders ambayo ilitukodishia ndege Airbus. Ile ndege ikakaa hapa nchini kwa miezi 6 tu, na iliruka si mara mbili tu, halafu tukaambiwa kwamba imeenda kwenye matengenezo Ufaransa, haikurudi tena. CAG Uto alipokwenda kufanya ukaguzi wakakuta ile ndege imeshafutwa bendera ya Tanzania, imewekwa bendera ya Guinea, lakini huku Tanzania bado tunapewa bill, tunadaiwa. Wakati tayari ndege imeshakodishwa kwa shirika la ndege la nchi nyingine.
Kwa mtu mwingine. Mwingine.
Kwa hiyo si kweli kwamba CAG amekagua ATCL sasa hivi. Hiyo ni kumbukumbu yangu ya miaka 9 iliyopita, mwaka 2012, actually kwa hesabu za mwaka 2011. Kwa ni miaka 10 sasa. Na Profesa Asad pia alitoa taarifa yake alipokuwa CAG 2015 16 au 16 17 if I'm not mistaken. Na Kichere naye pia ametoa. Kwa hiyo Uto alitoa taarifa inahusu ATCL, Asad alitoa taarifa inahusu ATCL na Kichere ametoa taarifa inahusu ATCL. Kwa sio kweli kwamba hazikaguliwi. Lakini pili, ni kweli kwamba moja, mashirika ya ndege duniani yanapata hasara. Hiyo ni jambo ambalo kila mtu anakubaliana nalo. Hakuna mtu ambaye anabishana na hilo. Na pili, tusingetegemea ufufue ATCL leo mwaka huo huo uanze kupata faida. Hata biashara za kawaida tu, kuna kipindi ambacho unakwenda mpaka una break even ndio unaanza kupata faida. Na kuna biashara ambazo wala sio za ndege zinachukua hata miaka 5 bila kupata faida. Tatizo tulilonalo hapa Tanzania ni kwamba moja, tulikuwa tuna issue ya manunuzi ya ndege, utaratibu uliotumika kununua ndege, na hilo ni la kwanza, ambalo pia CAG hajafanya ukaguzi wa manunuzi. Pamoja na sifa zote ambazo tunampa CAG Kichere kwenye ukaguzi wa uendeshaji wa shirika la ATCL, lakini bado amekwepa jukumu muhimu sana la kukagua manunuzi ya hizi ndege.
Hajafanya ukaguzi wa manunuzi ya ndege. Amefanya ukaguzi wa uendeshaji, amefanya ukaguzi wa mkataba wa ukodishaji kati ya wakala wa ndege za serikali na shirika la ndege. Haina shida hata kidogo, na hizo ni hoja za kiukaguzi ambazo zinaweza zikafanyiwa kazi. Manunuzi hajafanya ukaguzi na inatakiwa ufanyike ukaguzi wa manunuzi. Lakini pili, lazima kuwepo na mpango wa kuhakikisha shirika linajiendesha sio tu kwa faida, basi kwa ufanisi, hata kama faida haiwezekani. Shirika la ndege la Afrika Kusini liko grounded. Na Afrika Kusini ni nchi ya pili kwa ukubwa wa uchumi, liko grounded.
Limeshusha ndege zake zote.
Yeah, liko grounded. South Africa, nani, Kenya Airways ina hasara. Hata Emirates na Etihad wanaendeshwa zaidi kwa ruzuku ya serikali za nchi hizo, na hata kuna malalamiko kwamba yani kuna ile antitrust, yani mambo ya kiushindani kwamba Emirates, Etihad na nini wanaendeshwa kwa ruzuku, kwa hiyo hawafanyi ushindani wa kibiashara unaotakiwa. Kwa hiyo changamoto hizi za mashirika ya ndege zinaeleweka. Tatizo letu sisi ni lile la kuwa tunafanya propaganda za kwamba tunafufua shirika la ndege, shirika linapata faida, shirika linalipa gawio serikalini, mambo ambayo yani ni kuna terms wanazitumia, nisingependa kuzitumia hapa, msije mkapewa barua na TCRA. Lakini ni mambo ambayo yanakosa maarifa ya kiuongozi. Hauna tabu ukienda kuuambia umma, yes, sisi tunataka tuwe na shirika la ndege, mwanzo lazima utakuwa mgumu, hasara lazima itapatikana na hii ndio. Baadaye ya kwenda wanasema kwamba wametupa na gawio. Gawio la vipi wakati CAG ameonyesha kwamba serikali inatumia fedha za walipa kodi? Yaani wewe ukinunua vocha yako ukalipa kodi na nini, fedha yako inaenda kukua pumped kwenye ATCL na inaenda kwenye bottomless pit, kwa sababu pamoja na mabilioni ya fedha ambayo serikali imeyatoa kwa ATCL kama ruzuku, bado hasara ni kubwa. Kwa hiyo ile hasara sio tu ni hasara inategemea na mapato yao na matumizi yao. Yale mapato yao ya almost bilioni 157 mwaka wa fedha huu ambao CAG amekagua, ongeza na fedha ambayo serikali wamewapa bilioni 153, kwa almost bilioni 300, bilioni 310, halafu ndio utoe kile kiwango cha gharama za uendeshaji.
300 na kitu.
Kwa hiyo hata hiyo hasara ambayo CAG ameisema bado ni ndogo, hiyo ya bilioni 60 bado ni ndogo, kwa sababu lazima ange factor in fedha ambazo tumepump in kule na bado hazijasababisha shirika kuweza kwenda vizuri. Lingine ni kwamba tuna ndege nyingi haziruki vya kutosha, na CAG amesema kitu ambacho sijakiona kama kimejadiliwa vizuri. Kuna viwanja vya ndege hapa nchini vimejengwa vibaya kiasi kwamba ndege haziwezi kutua zikiwa na idadi yake kamili ya abiria, na mfano aliotoa ni uwanja wa ndege wa Dodoma. Uwanja wa ndege wa Dodoma, Airbus ikijaza watu haiwezi kutua wala haiwezi kuruka.
Kwa nini?
Umejengwa vibaya, na umejengwa vibaya kwa sababu mara baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani iliwanyang'anya mamlaka ya viwanja vya ndege, uendeshaji wa viwanja vya ndege, yani ujenzi wa viwanja vya ndege, ikawapa TANROADS. TANROADS ndio wamejenga uwanja wa ndege wa Dodoma. TANROADS hawana utaalamu wa kujenga viwanja. TANROADS wamesimamia uwanja wa ndege wa Chato, hawana utaalamu wa kujenga viwanja. TANROADS ndio nadhani wanahusika na uwanja wa ndege wa Mwanza, hawana utaalamu huo. Kwa hiyo viwanja vimejengwa bila wataalamu wenyewe ambao ni mamlaka ya viwanja vya ndege. Sababu mamlaka ya viwanja vya ndege haina mamlaka ya kuendesha tu viwanja, bali pia ina mamlaka ya ujenzi wa viwanja. Na wao ndio wataalamu, ndio wamesomea hayo mambo. TANROADS kazi yao ni ujenzi wa barabara tu. Lakini TANROADS wameingizwa kwenye kujenga viwanja vya ndege. TANROADS wameingizwa kwenye kujenga bwawa la Nyerere. Mshauri mwelekezi, ile mnaita consultant wa ujenzi wa bwawa la Nyerere ni TANROADS. Sasa TANROADS na umeme wapi na wapi? Ndio maana tukasema hii ni TANROADS junta. Hili ndio tatizo, na hivi ndio vitu ambavyo Rais Samia anapaswa kuvifanyia kazi. Watu wafanye kazi zao kama alivyowaambia TAKUKURU siku ile kwenye ripoti ya TAKUKURU kwamba watekeleze wajibu wao, waachane na mambo yasiyowahusu. TANROADS wabaki kwenye barabara, wafanye kazi yao ya barabara. Wametujengea barabara vizuri kabisa maeneo mengi sana toka wameanza.
Tunawapongeza kabisa. Madaraja tunafurahi kabisa, mpaka wamepewa na majina Mfugale nini, Kijazi alikuwa katibu mkuu huko na ametoka huko huko kwenye ujenzi. Tunafurahi, hatuna shida. Lakini vitu vingine watu wengine wafanye, TAA wafanye kazi yao ya viwanja vya ndege. Sasa ndio hiyo hasara. Kwa hiyo ndege zinakaa haziruki zote, tuna ndege nyingi kuliko uwezo wetu, na ndege inapokaa chini ni hasara. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanapaswa kuwa kwenye mjadala kwa ajili ya kuboresha, badala ya kwenda kumshambulia CAG kwamba ametazama hiki au hakutazama hiki.
Tukisalia hapo hapo, kama nilikufuatilia vizuri, wakati wa uchambuzi wa ripoti ya CAG ulizungumzia TANAPA na ATCL kuunganishwa pamoja. Na
Hoja yangu, na ni ya muda mrefu hii hoja, ya muda mrefu sana, ni kwamba hoja kubwa ya ufufuaji wa shirika la ndege, nchi kuwa na national carrier, kuwa na shirika lake la ndege, ni utalii.
Nataka ufafanue hiyo hoja yako ikoje.
Tuna mashirika mawili hapa nchini ambayo ndio wafaidika wakubwa. Yako mengi, lakini mawili makubwa na ambayo yana uwezo mkubwa wa kutengeneza mapato yanayotokana na utalii ni TANAPA na NCA na Ngorongoro Conservation Area. Kwa hiyo hoja yetu sisi ni ya muundo, shareholding, kwamba serikali ibakie na shares kidogo sana kwenye ATCL. TANAPA na Ngorongoro wachukue almost 60% ya ATCL. Watajuana wenyewe kulingana na michango yao, fedha zao ambazo watakazokuwa wanaingiza. Halafu shirika likishafikia hali nzuri ya kupunguza hasara na au break even, hatuwezi kusema kwamba wataingia kwenye faida mara moja, shirika liingizwe kwenye stock market, soko la hisa la Dar es Salaam, ili kupanua umiliki wake. Lakini pili, unajua unapoingia kwenye stock market kunakuwa na uwazi, zile wanaita governance issues, sababu ya disclosures na nini. Kwa shirika litakuwa linaendeshwa kwa namna ambayo ni ya weledi wa hali ya juu. Precision iko kwenye stock market au imekuwa, sijui kama ilisimamishwa hapa katikati, lakini ilienda kwenye stock market. Kenya Airways ipo kwenye stock market. South African Airways ipo kwenye stock market, ambapo ndo mnaweza ukaona zile governance issues zikiwa, yani mambo ya utawala bora ikiwa yanashughulikiwa vizuri. Kwa hiyo sisi tulichoshauri ni kwamba badala ya hazina kuchukua 15% ya mapato ghafi ya TANAPA na mapato ghafi ya Ngorongoro kuyaingiza hazina kama mapato ya serikali, hawa wawe exempted kwenye kupeleka hizo fedha hazina. Matokeo yake wapeleke hizi fedha ATCL na iwe ni sehemu ya kununua hisa ATCL, wawe na wamiliki wa ATCL. Na uzuri ukishaweka kampuni kwenye stock market, ukiwa ni mmiliki, ukiona unataka kutoka unaweza ukatoka, kuna exit. Kwa hiyo una entry strategy na kuna exit strategy. Kwa hiyo hayo ndio mapendekezo yetu ambayo tumeyatoa, kubadili muundo wa mtaji wa shirika la ndege la taifa kutoka kwenye serikali kumiliki ile kampuni 100%, twende tumilikishe kwa watu ambao ni wafaidika wa moja kwa moja. Tunaweza tukatofautiana, sio lazima iwe 60%. Kuna mlimuona Mheshimiwa Maige alisema kwamba 60% ni kubwa sana. I agree. Inaweza kusema 40%. Muhimu ni kwamba tutanue ile umiliki wa shirika ili kuhakikisha kwamba ndani ya bodi ya shirika kunakuwa kuna watu wenye weledi, management ya shirika ifanye. Sasa hivi shirika linaendeshwa kama kitengo cha usalama wa nchi, kwamba hata huwezi kuwasema, huwezi kuwagusa, huwezi kufanya nini, tumefufua shirika la ndege tunafanya no, haiwezekani. Ili shirika ni la kibiashara. Kwa lazima liendeshwe kwa misingi ya kibiashara. Lazima ifikie wakati serikali hiyo imefika sema hapa sisi tayari tumeshawanunulia ndege sasa mnazikodisha kutoka wakala wa ndege za serikali kwa bei nzuri, shareholding structure tumeirekebisha, sisi serikali tumebakia labda na 20%, 15%, 30%, wengine watu wengine ni owners, then shirika liweze kwenda vizuri. Sisi muono wetu ni forward looking. Hatutaki serikali iendelee kuwa ni owner, mmiliki kwa 100%, badala yake isambaze umiliki kwa taasisi mbalimbali za serikali.
Kwa nafasi uliokuwa nayo Zitto, na kwa siasa za Tanzania, wewe ni mtu maarufu na watu wengi sana wanakuwa na imani na wewe katika masuala mengi tu.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano hivi sasa ndo ameingia, nafikiri ana takriban ni tuseme mwezi mmoja tu, lakini tayari imani imekwishaanza kurejea kwa wananchi wengi sana.
Mwezi mmoja almost.
Kama nikimnukuu mzee Wasira majuzi alikuwa anafanya mahojiano na kituo kimoja ambacho kinamilikiwa na Azam Media, akasema hata nyuso za Watanzania ukiziona ni kama zinaashiria ashiria furaha.
Furaha ndio.
Ni vitu gani vitano ambavyo pengine unaweza ukamshauri Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha mwezi mmoja ambacho ameingia madarakani ili aweze kwenda vizuri?
Kwanza mimi na vingi vitano.
Japo vitano.
Basi vitatu.
Tumpe muda. Kwanza tumpe muda rais, kwa sababu namna ambavyo rais ameingia madarakani, Rais Samia, ni kufuatia msiba. Kwa hiyo sio kwamba ametoka kwenye uchaguzi ameshinda. Hapana, kuna msiba umetokea na yeye amechukua yale mamlaka kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tusimpelekeshe sana. Tumpe muda ili, sababu hakuwa yeye amejiandaa sana mimi nitakuwa rais kesho, kwa nitafanya hiki na hiki na hiki. Hapana, imetokea kuna msiba, yani ni matokeo ya huzuni. Kwa hiyo tumpe time. Lakini pili, tayari kuna mambo ambayo yeye mwenyewe ameanza kuchukulia hatua ambao ni mapendekezo ya watu wengi, kama hayo marekebisho ya kodi kwa ajili ya namna ambavyo kodi zinakusanywa. Watu tumetoa ushauri atazame namna ambavyo miradi ya kimkakati inatekelezwa. Mimi sisemi kwamba aache kutekeleza miradi ya kimkakati, hapana. Nimezungumza juzi kwenye press. Tayari tumeshaingiza fedha nyingi kwenye hii miradi. Kwa hiyo ni muhimu kutazama namna bora ya kuitekeleza. Kwa hiyo ni muhimu sana rais atafute wataalamu na yeye ana mamlaka hayo. Uzuri ukishakuwa rais, kila Mtanzania mwenye utaalamu wowote popote alipo unaweza kumtumia kwa ajili ya kufanikisha kile ambacho unataka kiwe. Kwa hiyo atafute wataalamu mbalimbali watazame namna ya utekelezaji wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, namna ya uboreshaji wa ATCL, namna ya utekelezaji wa mradi wa SGR na kadhalika. Kwa hiyo atumie wataalamu zaidi. Kwa hilo la tatu. La nne ni kuna miradi ambayo bila sababu maalum ilicheleweshwa au iliachwa, lakini ina faida kubwa sana kwa nchi. Moja, mradi wa LNG Lindi wa gesi. Mradi mkubwa ambao ungeingizia nchi fedha nyingi sana, hata kwenye ujenzi tu tumechelewa bila sababu za msingi. Na isingekuwa ni vurugu ambazo zinaendelea Mozambique sasa hivi, ina maana kwamba Mozambique wangekuwa wameshatuwahi na mradi wetu ungekuwa hauna maana yoyote. Kwa huu ni mradi ambao rais anatakiwa ahakikishe ana fast track. Mradi wa Mchuchuma na Liganga, serikali ya awamu ya tano imekuta kila kitu kimeshakamilika, ni utekelezaji tu. Huu ni mradi ambao rais anapaswa kuusukuma uweze kuanza kutekeleza, sababu una faida kubwa sana sana sana. Mradi wa Kabanga Nickel yeye mwenyewe ameuzungumza. Nina mashaka kidogo na ule mkataba ambao serikali imeingia juzi na kampuni ile ambayo inataka kutekelezwa. Na mashaka sana, ningeshauri rais afanye uchunguzi wa kina. Mimi nilifanya uchunguzi wangu wa ile kampuni na nilitoa taarifa kwa mamlaka kwamba kuna tatizo kwenye hii kampuni ambayo imepewa mradi wa Kabanga Nickel, na ni tatizo kubwa. Kwa hiyo naamini rais kwa mamlaka yake anaweza kaunda tu timu ndogo ya kutazama ule mkataba wa Kabanga Nickel una matatizo na utakuja kuleta shida baadaye kwa sababu ya kampuni ambayo imepewa ule, lakini isicheleweshe nini
Kwa nini unahisi kwamba kuna tatizo?
au umiliki wake, na ni jambo ambalo pia nitalielezea siku za usoni, lakini ni muhimu kuchunguza, lakini isicheleweshe sababu ni mradi muhimu, ni mradi ambao utatengeneza ajira nyingi sana. Lakini sasa hivi dunia inakwenda kwenye magari ya umeme, na mradi ule una madini ambayo ndio ni muhimu kutumika. Kwa hiyo ni mradi wa kimkakati. Na hilo. Tatu, Watu wanazungumza kuhusu mradi wa Bagamoyo. Ni muhimu wa utazame, no tarudi, ni muhimu wa utazame, pia rais autazame na kadhalika.
Na nafikiri hapo tukae kidogo hapo.
Lakini pili, katika kuutazama waone ni namna gani ambavyo vitahusika na mradi wa bandari Zanzibar, kwa sababu Rais Mwinyi ana mradi wa bandari Zanzibar. Huwezi kuwa ndani ya nchi moja kuna miradi mikubwa miwili ya bandari kubwa, lakini unaweza ukafanya hizi bandari mbili zikawa complementary, sio competitive. Ni ukaunganisha zikawa ni sister ports zinasaidiana ili kuhakikisha kwamba pande zote mbili za muungano zinafaidika. Ukitekeleza mradi wa Bagamoyo the way ambavyo ulivyo sasa hivi, kama ulivyo, unaua Zanzibar. Na ukitekeleza mradi wa Zanzibar the way ambavyo kama inavyokuwa design, unaua Bagamoyo. Kwa hiyo
Kutokana pia na ukaribu
na sio kusema kwamba ni either or, kwamba unaweza ukafanya hii ukaacha hii au hii ukaacha hii. Unaweza ukafanya yote lakini ikawa ni complementary. Wataalamu wanaweza wakaandaa kwa namna ambayo aina fulani za makontena za mizigo zikawa zina makasha yake yanaondolewa Bagamoyo, mengine yanaondolewa Zanzibar, kwa sababu zote ni kitu kinachoita transshipment port. Na hili ndio jambo ambalo watu wengi hawaelewi. Na hata juzi nimemuona speaker akilifafanua, bandari ya Bagamoyo sio kama bandari ya Dar, sio kama bandari ya Mombasa, sio kama bandari ya Beira. Ni bandari ya transshipment, ni bandari ya meli kubwa ambazo meli zingine hizi ambazo tunaziona hizi zinaenda kuchukua mizigo. Kwa hiyo mameli makubwa yanakuja yanaleta mzigo pale, halafu ndio yanaingia kwenye meli ndogo ndogo hizi ambazo tunaziona zinatia nanga bandari ya Dar es Salaam, kupeleka sasa Beira, kupeleka Mombasa, kupeleka Durban, kupeleka wapi. Na kwa design ilivyokuwa imefanywa, bandari ya Bagamoyo ingekuwa ni bandari ya tatu kwa ukubwa duniani.
Lakini Zitto, swala hapa lililopo sio kwamba watu hawaitaki bandari. Hoja ilipo ni mkataba.
mkataba
Nani kauona huo mkataba?
Labda mwenzetu ndo naenda hapo,
kwa hawa wanaozungumza.
No.
naenda hapo, naenda hapo.
Na Profesa Asad, no. Profesa, ngoja kidogo.
Subiri Zitto, subiri hapo, twende hapo wewe.
Profesa Asad amelizungumza vizuri juzi kwamba haiwezekani mkataba unao wewe tu unasema hawa wabaya wamesema hivi, wamesema hivi, wamesema. Haiwezekani. Uweke wazi, kila mtu aujadili.
Yeah.
Mimi ninavyofahamu ni kwamba ilikuwa ni propaganda. Ilikuwa ni propaganda ya watu ambao hawakutaka mradi ule. Unajua kuna nyakati, na hii tuiseme wazi, kuna nyakati ulikuwa unaona kwamba kila kitu ambacho serikali ya awamu ya tano ilikikuta kimeanzishwa na serikali ya awamu ya nne kilikuwa kinaonekana ni kibaya. LNG plant, why tumechelewesha
Ambayo ni
Ile gesi
ile ya gesi ya
gesi Lindi.
ya Lindi.
Lindi? Mchuchuma na Liganga, why tumechelewesha? Hata namna ya ujenzi wa reli, the way ambavyo serikali ya awamu ya nne ilikuwa imeacha, saizi reli ilikuwa imekamilika tena, wala sio kwa kutumia fedha zetu, kwa kutumia fedha za watu wengine na fedha kuingia kwenye uchumi. Mradi huo wa Bagamoyo ilikuwa ni kama imekuwa fashion hivi kwamba lolote ambalo lilianzishwa na serikali iliyopita basi serikali inayofuata ina, na ndio maana mimi sio muumini wa kwamba Rais Samia aachane na miradi ya aliyoirithi kutoka kwa Rais Magufuli, kwa sababu itakuwa tunapiga mark time, tutakuwa taifa la namna gani kwamba kila rais anayeingia kwa vyovyote vile anavyoingia anafuta cha mwenzie? Haiwezekani. Hatuwezi kuwa.
Kwa hiyo wewe nini ushauri wako kwa rais katika huo?
Wekeni huo mkataba wazi, mkataba ujadiliwe, wataalamu wapo, watachambua na faida na hasara zitatazamwa. Na kwa kuwa ni jambo ambalo lilikuwa kwenye majadiliano, huweki mpira kwa pani, unajadiliana.
Lakini Zitto,
Ujasiri wa mtu ni kujadiliana, kufikia makubaliano, sio kukimbia.
ndio sahihi. Sahihi kabisa.
La mwisho, bado uliniambia matano, nishasema manne.
Ndio.
La mwisho ni jambo ambalo mimi naliona ni kubwa sana, ambao ningeshauri sana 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 rais alifanyie kazi. Miaka 5 na miezi kadhaa iliyopita ilikuwa ni miaka ambayo watu wameumizwa sana. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka alitumia ofisi yake kudhulumu watu na kutesa watu. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amekuta kwenye akaunti ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Kuna bilioni 51, no, akaunti ya DPP, akaunti ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, sio akaunti ya Biswalo.
Akaunti binafsi au ya DPP?
Akaunti ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Kuna shilingi bilioni 51 ambazo hazijatumika kwa sababu hakuna sheria inayoruhusu matumizi yake. Mtakumbuka kwamba DPP alianza kuwa anawatoza watu fedha ili kukiri makosa kabla ya sheria hiyo kuweza kupitishwa. Na nilizungumza bungeni na nilimhoji mzee Mkuchika kwamba hizi fedha mnazichukua kwa sheria ipi? Wakati huo wamemkamata yule mkurugenzi wa Vodacom ambaye alitozwa dola milioni 5. Nikawauliza kwa sheria ipi? Hawakuwa na majibu. Of course mkurugenzi mkuu wa mashtaka akanitishia kwamba tutashtaki. Nikamwambia to hell, I don't care. Sina kosa, mimi sio mfanyabiashara, sina chochote, nikamata kwa lipi? Sina chochote, lakini mnaibia watu. Wakaileta sheria bungeni.
Okay, lakini
Ikatungwa, ngoja, ikatungwa sheria bungeni kwa ajili ya kuzikusanya. Wakasahau kuleta sheria kwa ajili ya zinatumikaje. Lakini njia ile ya inayoitwa plea bargain ni njia ambayo imeumiza watu sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa Rais Samia, na ninamuomba sana, kama kuna jambo moja tu walifanye, naweza nikamshauri mambo 10, aache 9, alifanye hili moja, hili la kuunda tume ya majaji, ili watu wote ambao walipita kwenye ule mchakato wapeleke malalamiko yao, mambo yachunguzwe, ili wale ambao walionewa kwa kubambikiziwa kesi na kutozwa fedha na kukaa jela bila makosa yoyote, kwanza warejeshewe fedha zao. Bahati nzuri hizo fedha zipo kwenye hiyo account, hazijatumika. Lakini pili, mahakama, yani kuwe na mchakato wa kisheria wa kufuta rekodi zao za jinai. Kuna watu ambao sababu unataka utoke jela, umelipa, unaenda mahakamani unakiri na hujafanya makosa, unakiri. Kwa hiyo ina maana kwenye rekodi zako wewe una jinai.
Una jinai
Hamna kitu kibaya kama hicho, na hakuna dua mbaya kama ya mtu ambaye ameonewa. Kwa mimi ningemwomba rais, moja ya jambo ambalo litaliponya hili taifa, rais aunde tume ya majaji, iongozwe tena, isiongozwe na majaji ambao wako ofisini, kwa sababu zile kesi zinaweza zikawarudia wao. Atafute majaji wastaafu waongoze tume hiyo, watu waende kupeleka malalamiko yao. Kuna watu hapa walinyang'anywa fedha kwenye Bureau de Change, walinyang'anywa fedha zao za biashara na hawana hata rekodi biashara. Watu wamekufa, kuna watu wamefanywa maskini kabisa. Hatuwezi, hii kitu haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo Rais Samia ni moja ya jambo mimi kama kuna vitu 10 ambavyo tunamshauri rais aache 9, alifanye hili, sababu hili linahusu dhulma dhidi ya watu, mateso dhidi ya watu. Kuna watu ambao mimi najua hawajawahi kufanya makosa, wamekamatwa, wamebambikiziwa kesi, na ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Na rais mwenyewe juzi wakati anaongea alituambia kuna mfanyabiashara alikuwa ana negotiate kwa ajili ya malipo ya kodi, aweze kufanya kodi zake, kaja na jeti yake, watu wa chini wakamtishia kumpa sheria ya utakatishaji, akaondoka na jeti.
utakatishaji.
Rais mwenyewe katoa huo mfano. Sasa kuna wangapi ambao rais hajawasikia? Kuna wangapi ambao wanaumia huko chini?
Sawa.
Lakini
Sawa, bila shaka rais atakuwa amekusikia.
Kwa hiyo hili jambo mimi ningeliomba na nyinyi mlifanyie kazi kama waandishi wa habari, kwa sababu ni kazi ya waandishi wa habari kuhakikisha kwamba kuna haki kwenye nchi. Hili jambo, na bahati nzuri CAG ametuonyesha kwenye ofisi ya DPP kuna fedha ambazo hazina sheria ya kuhusu matumizi yake. Fedha hizi kwanza zisitumike, ziwekwe ring fenced. Rais aunde tume ya majaji, tume ichunguze wale watu ambao watakutwa kwamba walibambikiziwa, walionewa, walipwe fedha zao, walipwe fidia ya kukalishwa jela bila makosa, na wafutiwe makosa yao, wafutiwe rekodi yao ya jinai.
Hii sheria tumeirithi au tuliitunga wenyewe hii ya utakatishaji? Maana naona labda pengine kuna tatizo kwenye tafsiri ya sheria yenyewe.
No, tulitunga wenyewe. Na mimi nilikuwepo bungeni wakati sheria ile inatungwa. Na mzee Chenge, huyu Chenge alisimama ndani ya bunge akatuambia, hii sheria mnayoitunga hii Itaumiza watu, ni sheria mbaya, itawatia hatiani watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo akawa analishauri bunge kwamba ile sheria isitungwe. Tukamzomea, tukasema fisadi wewe, una wote.
Na wewe ukiwemo.
Mimi unajua ni mkweli, eh? Mimi I'm honest person, eh?
Ndio.
Mzee Chenge huyu alituonya ndani ya bunge, na ilivyoanza kuuma watu, DPP wa sasa alivyoanza kuitumia kuumiza watu, Mimi nilimfuata Mzee Chenge nikamwambia ulituonya, sasa niliwaambia wanangu, hamkunisikia.
Sasa tukisalia hapo hapo kwenye kumshauri mama, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sisi tunasema ndiye malkia wetu wa nguvu namba moja, kwa sababu tupo kwenye msimu wa malkia wa nguvu. Na katika kampeni yetu ya Malkia wa Nguvu mwaka huu sisi tunasema tunasimama na mama katika kumuunga mkono kama malkia namba moja Tanzania. Kwa upande wako nataka umuahidi mama ambaye malkia wa nguvu ndiye rais wetu, ni nini utafanya katika kuhakikisha kwamba unamuunga mkono katika kutimiza majukumu yake kuiletea maendeleo Tanzania?
Tafanya kazi yangu ya chama cha upinzani kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu rais anahitaji kukosolewa, rais anahitaji kupingwa, rais anahitaji kupewa mawazo mbadala ili aboreshe mawazo yake mazuri alionayo. Kwa hiyo kwenye demokrasia hakuna jawabu zuri zaidi la maendeleo ya nchi kama demokrasia, kwa sababu mfano hii taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali sisi tumeita ni gharama za kuendesha serikali gizani. Unapoendesha serikali gizani huyaoni haya. Unaweza kuwa unakereka watu kusema, unakereka magazeti kuandika, lakini inakusaidia kwenye uendeshaji. Na ndio maana Rais Kikwete alileta kile kitu kinachoitwa OGP, Open Government Partnership. Kila kitu cha serikali kinakuwa wazi. Ndio maana tulikuwa tunajadili maripoti ya CAG kwa uwazi, tulikuwa kamati za bunge zinaunda kamati teule kuchunguza mambo kwa uwazi. Watu wakawa wanasema serikali ya Rais Kikwete imejaa rushwa. Sio kwamba rushwa ilikuwa kubwa, ni kwamba uwazi ulikuwa ni mkubwa, watu wanazungumza sana. Sasa hivi wanasema serikali imekomesha rushwa. Hapana, sio kwamba serikali ya Rais Magufuli ilikuwa imekomesha rushwa. Serikali ya Rais Magufuli ilikuwa imefunga milango ya watu kuzungumza kuhusu mambo hayo ya rushwa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitachokifanya kumsaidia Rais Samia ni kufanya kazi ya upinzani kwa weledi wa hali ya juu, ili kuwe na feedback mechanism, ili aweze kuboresha hali yake.
Asante. Asante.
Nafasi ya vyombo vya habari dakika moja tu katika awamu hii.
Naona sasa hivi mna uhuru, mnaongea rais leo mmeniita hapa, hata mjaniambia bana usiguse hiki usiguse hiki, go free. Juzi nilikuwa Mwananchi, jana mnaona katika story tatu kubwa za juu kwenye magazeti ilikuwa kwanza story ya hotuba ya Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, pili story ya rais akiwa yuko kwenye bomba
Uganda.
Uganda.
la gesi kule Uganda, tatu story ya Zitto kiongozi wa ACT kuchambua ripoti ya CAG.
Uganda. Sawa, asante Zitto.
Sasa unaona uhuru umekuja, yaani kwamba gazeti linaweza likaweka habari ya mwenyekiti wa chama cha upinzani kuwa ya kwanza, habari ya rais ya kuwa kwenye bomba la gesi kuwa ya pili. Ni uhuru wa hali ya juu sana. Mlikuwa hamwezi kufanya hivyo mwezi uliopita
Tunashukuru Zitto, kwa sababu ya muda naomba tumalizie. Zitto, hii ni mara ya tatu chama chako cha ACT Wazalendo mkiwa mnachambua ripoti ya CAG na mnakuwa mnatoka na maazimio yenu. Kama nitakumbuka vizuri, mwaka jana mlikuwa na ile 1.5 trillion, mwaka huu hiyo hasara za kuendesha serikali gizani na mkisimamia hasa suala la akaunti ya DPP. Lakini katika kuchambua kwenu na kuja na hayo maazimio, kuna positive impact ambayo mnaipata, na kama haipatikani
sana. No, sana. Kwa mfano hiyo ya 1.5 trillion ilikuwa ni 2018, haikuwa mwaka jana.
Yes, Yeah,
Ndio.
Na sisi toka mwaka 2016 tunachambua taarifa za CAG na tunachambua mambo mawili ambayo chama chetu tofauti na vyama vingine vyote.
2018, yeah.
Pakiwa na taarifa ya CAG tutafanya uchambuzi wetu. Pakiwa na bajeti tutafanya uchambuzi wetu. Haya ni mambo mawili ambayo ni unique kwa ACT na tume maintain.
Okay, so positive impact ipi ambayo mnaipata?
Nakupa mfano. Mwaka huu CAG amekagua mkataba wa ukodishaji ndege kati ya ATCL na wakala wa ndege za serikali. Ilikuwa ni mapendekezo ya ACT Wazalendo kwenye taarifa ya mwaka 2017-18. Ukisoma taarifa ya CAG mwaka huu utaona kwenye maelezo yale ya matumizi ya serikali kutoka mfuko mkuu wa serikali kuna maelezo ya kuhusiana na tofauti kati ya fedha ambazo zimeingia na fedha ambazo zimetoka, kwa sababu ndio ilikuwa hoja ya 1.5 trillion mwaka 2018 ambayo baadaye ikafanywa ukaguzi maalum 2019 mwezi Februari, tukaijadili ndani ya bunge.
18 hapo.
Sasa hivi baada ya hoja ile sisi kutoa, ukisoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali unaona maelezo ya tofauti. Zamani wakati ule Profesa Asad anaibua, serikali ilikuwa haitoi maelezo ya kwa nini kuna tofauti kati ya fedha ambazo zimeingia na fedha ambazo zimetumika. Hizi zingine zimetoka, zimetumikaje? Ndio ile 1.5 trillion. Sasa hivi ukisoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ana paragraphs maalum anaelezea kwamba fedha imeingia ni hii, fedha imetoka ni hii, kuna tofauti hii, tofauti hii maelezo yake ni haya hapa. Ni kazi ya ACT Wazalendo katika kukosoa. Hapana, bado la mwisho. Sasa hivi mnasoma taarifa za ukaguzi wa vyama vya siasa. Chapter 12, sura ya 12 ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ni kazi yetu hiyo. Yaani kwa hiyo sisi kutokana na kazi yetu ambayo tumekuwa tukiifanya. Kazi watu wanaanza kutoa anachambua tu, hapana, vyombo vinasikiliza. Sasa hivi toka Profesa Asad awe CAG, ukisoma sura ya 12 ni ukaguzi wa vyama vya siasa. Na Kichere kaendeleza. Sura ya 12 ni ukaguzi wa vyama vya siasa,
Ambayo wenyewe imepata hati safi.
Mheshimiwa Zitto,
ambapo ni kazi ambayo ni ACT Wazalendo.
Zitto, wewe hapa sisi tutafanya kipindi masaa mawili, humalizi, vya kukuuliza vingi, vya kueleza ni vingi.
tutakutafuta siku nyingine tena. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Zitto.
Tunakushukuru sana kwa muda wako na tunashukuru hujawahi kutuangusha, mara zote tukikuhitaji
Asante sana.
Ya, ni kweli kabisa.
umekuwa ukiitikia na unatupa ushirikiano.
Au nikiomba.
Ya, mara chache huwa unaomba na tunakupa nafasi. Tunakushukuru sana, ingawa wewe huwa unatutupa kwenye mambo yako, lakini sisi hatuna ubaya na wewe.
Asante sana. Asante sana. Asante, nashukuru.
Asante sana mtazamaji pia kwa kututazama. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, mbunge mstaafu wa Kigoma mjini. Kuna mastori ya town kwamba anaenda Buhigwe, ingawa mwenyewe amepinga, lakini muda ni jibu.
Anakwenda Buhigwe. Lakini mimi kwa sura yake nikimtazama tu Mheshimiwa Zitto, bashasha anakwenda Buhigwe.
Anakwenda anarudi bungeni, amemisi bunge huyu. Basi sawa, sisi tunashukuru sana mtazamaji kwa kututazama na tunawaga kabisa.
Atuage tuko sasa.
Kwa niaba ya wenzetu Ezra Kaya, Huruma Charles, Nurdin Kabwanga, Tamimu Adam, Sam Sasali, Jose Mwanaapa kule naye ambaye pia yuko nyuma ya kamera, sisi tunakushukuru sana, lakini kwa niaba ya Zitto Kabwe pia tunashukuru kwa kututazama.